بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Khutba yetu ya Ijumaa ya leo nimependa niite umuhimu wa program ya ibada kwa siku nzima. Umuhimu wa kuweka program, wa kuweka taratibu, wa kuweka manhaj ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ya ibada ndani ya siku nzima. Aya niliyoisoma iko katika Suratu Ra'd aya ya 11. Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaum, hakika Mwenyezi Mungu haleti mabadiliko kwa watu. Mungu hawafanyi watu wabadilike. Mungu haleti mabadiliko yoyote katika jamii yoyote, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe wawe tayari kubadilika. Sharti ya kwanza ya watu kubadilika au ya mtu kutaka kubadilika, yawe ni mambo yanayohusiana na dunia, yawe ni mambo yanayohusiana na akhira, kwanza yeye mwenyewe awe yuko tayari kubadilika. Kama hayuko tayari kubadilika, haiwezekani, hata kama kuna program ya aina gani inaweza kumbadilisha. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni utayari wa mtu kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kama hauko tayari kubadilika, hata upelekewe mitume, hata upelekewe Qur'ani na vitabu vyote, huwezi kubadilika. Na huu ni msingi wa mabadiliko ya kiibada, na ni msingi vile vile wa mabadiliko hata ya mambo ya kidunia. Katika jambo kubwa mno linalozungumzwa na ambalo ni jambo muhimu katika mafanikio ya mwanadamu wowote, ni jambo la kuupangilia muda wake na mambo yake. Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, anasema inni la akhafu alaykumul faqra, mimi siogopi kufikia mahala Waislamu ni mafakiri. Yani siogopi kwamba itafikia muda Waislamu ni mafakiri ni ombaomba, la, siofii hilo. Waislamu wanao uwezo wa kufanya kazi wakawa na hali nzuri ya maisha. Waislamu wanao uwezo wa kufanya biashara wakawa ni wafanya biashara wakubwa duniani. Uko uwezekano huo.
Waislamu uko uwezekano wakawa ndio wakulima wakubwa duniani, ndio wanaosafirisha vyakula, ndio wanaolima mazao ya aina zote. Uko uwezekano Waislamu wakawa wako mstari wa mbele katika hali ya maisha nzuri. Inni la akhafu alaikumul faqra. Ali anasema ninachoogopa ni nini? Ali anasema ninachoogopa, ninaogopa sua tadbir, namna ya kupangilia mambo, namna ya kuyaweka mambo katika program, namna ya kufanya mambo kwa mpangilio wa kitaalamu, namna ya kuweka program za kuweza kufikia katika malengo. Hili ndilo ambalo ninaogopa, na hapa ndipo mahala pakubwa panapofeli wanadamu. Kila nikikaa huwa ninamfikiria mwanawazuoni mkubwa huyu, aalimu mkubwa huyu, bwana ambaye ameleta mabadiliko katika ulimwengu wa Kiislamu na dunia ikautambua Uislamu kwamba Uislamu sio dude la kuuchezea chezea, la, Uislamu ni dini ya Mungu ya kuheshimiwa. Ruhullah Al-Khomeini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya. Bwana huyu alikuwa walii wa Mungu, alikuwa na muda akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule umuhimu wa kuyapangilia mambo. Alikuwa na masaa akizungumza na Mungu, alikuwa na masaa akizungumza na wanadamu, akipokea ripoti za mawaziri wa nchi yake. Alikuwa na muda akisikiliza matatizo ya watu. Alikuwa na muda wa kuandika vitabu, na ametuachia leo kanzi ya vitabu vikubwa vyenye thamani. Hatutosahau katika vitabu hivyo Al-Arbauna Hadithan lilimam Al-Khomeini, hadithi ya 40, Junudul Aqli wal Jahli, katika vitabu vikubwa na vizito vya tabia na vya akhlaq. Lakini si hivyo, alikuwa akisomesha vile vile. Si hivyo, alikuwa na muda wa kumsomesha mkewe, alikuwa na muda wa kukaa na familia yake na kucheza na watoto. Si hivyo, alikuwa na dakika 40, hizo ni dakika anafikiria, ni dakika za kufikiria hizo. Sasa siri ya mabadiliko, siri ya maendeleo iko katika kupangilia mambo. Na ndiyo maana Ali anasema siogopi, sina hofu ya ufakiri, hofu yangu ni kupangilia mambo. Sasa kwa kuwa hutuba yangu inalenga kwenye kupangilia mambo ya ibada, napenda nianze na maneno ya kiongozi huyu aliyekamilika, mwanadamu ambaye hajawahi kumkosea Mungu katika maisha yake. Anachokitamka yeye kina taufik ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekamilika katika tabia zake na katika mienendo yake na katika maneno yake, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema yanbaghi lilaqil idha kana aqila an yakuna lahu 4 sa'atin minan nahar. Inatakikana mtu yoyote ambaye kweli ana akili na anataka kuitumia akili yake vizuri awe na masaa 4 katika mchana. Ndani ya masaa 12, masaa 12 agawanye mara 4. Sa'atun yunaji fiha rabba, awe na wakati, wakati huo kazi yake ni kumsemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yunaji fiha rabba, awe anao muda maalum. Muda huo ni muda wake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda huo anasoma Qur'an, Muda huo anasoma ad'iya, dua. Muda huo anasoma ziyarat. Muda huo anasoma munajat. Muda huo anakamata tasbihi yake, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda kwa sababu ya kutokupangilia mambo, sio kwa sababu ya ubize. Huenda kwa sababu ya kutokupangilia mambo, kwa siku nzima mtu akakosa muda wa kusema neno subhanallah. Huenda kwa sababu ya ukali wa maisha na harakati ambazo hazina mpangilio. Lakini kama mtu atapanga muda wake, utaupata muda wa kumtaja Mwenyezi Mungu, utaupata muda wa kuisoma Qur'an, utaipata muda wa kusoma dua. Na hakuna taufiki kama ya wafuasi wa Ahlul Baiti waliojawa ni vitabu vya dua, waliojawa ni ad'iya za Ahlul Baiti nzuri za kupendeza na za kupita mpaka. Sintomsahau Sayyidi wa Maulaya Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Moja katika dua zake za kila siku anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, Allahumma ij'al awwala yaumi hadha salaha wa awsatahu falaha wa akhirahu najaha wa a'udhu bika min yawmin awwaluhu faza wa awsatuhu jaza wa akhiruhu waja. Maneno mazuri haya, unaamka unashinda, una maneno haya. Zainul Abidin Sayyidu Sajidin anamwambia Mungu, Mungu ninakuomba siku yangu hii ya leo, huu mwanzo wa hii siku, Mungu nakuomba iwe ni siku nzuri ya kupendeza. Katikati ya hii siku nakuomba iwe ni siku yenye manufaa. Mwisho wa hii siku nakuomba iwe ni siku yenye mafanikio makubwa. Mungu nakuomba unihafidhi na siku ambayo ni ya fadhaa tu kubabaika, siku ambayo naamka sina mipangilio yoyote, leo nitafanya nini? Kwa hiyo kila kitakachonitokea nitakifanya. Hiyo ni hatari, hiyo ni fadhaa. Mungu niepushe na siku ambayo katikati yake ni matatizo na mabalaa. Mungu niepushie na siku ambayo mwisho wake ni maumivu na kuumwa. Kwa hivyo mwenye akili ni yule ambaye katika masaa 12 ya mchana, saatun yunaji fiha rabba, ana muda maalumu. Muda huu ni muda wa kusoma Qur'an. Si sawasawa Qur'ani hii tuliyokuwa nayo Waislamu iwe ni kitabu kinachosomwa tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. La, Qur'ani ni kitabu kinachosomwa kila siku. Kwa hiyo muda fulani, hata kama ni aya 50, ni muda wa kusoma Qur'ani kidogo, muda wa kusoma dua. Masha Allah, adhiya zilivyojaa. Si sawasawa kwamba dua tulizokuwa nazo zisomwe tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Si sawasawa. Dua usabah li amiri lmuminin, adhiya nzuri za kufurahisha. Dua lahdi inayonasibishwa kutoka kwa alimamu lhujja, dua ladila, dua simat, dua makarimi lakhlaq, dua ambayo ni kioo cha kupima tabia zako wewe na zinavyoelezwa katika dua hii ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sintoisahau duau Abi Hamza Thamali. Kwa nini isomwe tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Maneno haya mazito yaliyoko mle ndani. Duau Abi Hamza Thamali na dua nyinginezo nzuri za kupendeza. Dua tunayoisoma kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambayo inanasibishwa na al-Imamu al-Hujja. Hivi yale maneno yake yanahitajika tu katika mwezi wa Ramadhani tu, siku nyingine hayahitajiki? Allahumma minan nari wal jahimi ya rabbi fasallimna wa min ad-dari'i waz-zaqumi ya rabbi fala tut'imna.
Wa ma'a shayatini ya ilahi fala taj'alna, wa min alhuri al'aini ya rabbi fazawijna, wa min as-sundusi wal-hariri wal-istabraq wad-dibaji faalbisna, wa lailata al-qadr wa hajja baitika al-haram wa qatlan fi sabilika ma'a waliyika fawaffiq lana, wa idha jama'ta al-awwalina wal-akhirina yawma al-qiyamati farhamna, wa fi an-nari ala wujuhina fala takbubna. Allahumma minan nari wal jahim, Mungu tuepushie na moto wa jahannam, tusalimishe ya Rabbi na moto wa jahannam, tusalimishe na moto. Mungu usituingize ndani ya moto. Mungu ya Rabbi tuingize peponi. Mungu tuepushe na mashetani. Mungu siku ya kiyama ukitukusanya usituingize motoni. Haya maneno tunayahitajia hata katika siku za kawaida. Kwa hivyo mu'min mwenye akili anayetaka kubadilika ni yule ambaye katika huo ubize wake aliyokuwa nao awe na muda huo anasoma dua, anamsemesha Mungu, ana dhikri, anasoma Qur'ani hata kama ni kidogo kidogo. Hili la kwanza. Wasaatun yuhasibu fiha nafsa, awe na muda anaihisabu nafsi yake. Mimi kuna majukumu niliyopewa. Je, majukumu haya nimeyakamilisha kisawasawa? Kuna taratibu nilizopangiwa. Je, taratibu hizi nimezikamilisha? Yale yote ambayo Mungu ameyakataza. Je, siku yangu hii ya leo, masaa yangu 12 yaliyopita, ni lipi ambalo Mungu halitaki nimelifanya? Je, nimezungumza urongo kuanzia asubuhi mpaka sasa? Je, nimeleta fitna yoyote katika jamii? Je, nimeleta hasad, nimemuudhi kiumbe yoyote? Kama unavyomuona mfanyabiashara anapotaka kufunga duka lake au akifunga duka lake lazima afanye mahesabu. Siku ya leo ameuza shilingi ngapi? Amepata kiasi gani? Ni bidhaa gani haikuenda, ili kesho bidhaa iliyoenda aweze kuijaliza zaidi. Na hivyo hivyo mu'min, wapi nimekosea? Nilipotoka nikafika gereji kule nilizungumza urongo. Nilipofika hospitali nilimwambia mtu kwenye simu mimi niko Mbagala, kumbe niko hospitalini. Mimi niko Kigogo, yeye kumbe yuko Mwananyamala. Pale nimezungumza urongo. Kama nimezungumza urongo, naleta istighfar, namwambia Mungu sintorudia tena uongo huu. Nimenyanyua simu nasema niko Kigogo wakati niko Mwananyamala, sitorudia tena hili. Haya huwezi kuyapata kama huna muda wa kuhisabu nafsi yako, kuirudia nafsi yako, wapi nimekosea, wapi nimepatia. Kwa hiyo mwenye akili, Bwana Mtume anasema ni yule ambaye masaa 12 yaliyopita unao muda unaangalia, nani nimemuudhi, kitu gani kipya nimefanya. Nimeswali tu adhuhuri haraka haraka dakika 2 kwa sababu niko busy. Nimeswali alasiri dakika 2. Kwa hivyo muda niliozungumza na Mungu kutwa nzima leo ni dakika 10. Je, masaa yote 11 haya na dakika 50 niliyafanya nini? Masaa 6 nilikuwa kijiwe cha kahawa. Masaa 12 nilikuwa kwenye habari za Simba na Yanga. Ndio, Simba na Yanga iwe na wakati wake, hakuna mushkeli. Lakini vile vile kuwe na wakati wa wewe kujiangalia mapungufu yako wapi. Sintomsahau Agha Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhammad Bakir al-Hakim rahmatullahi ta'ala alayhi, aliyefariki kifo cha shahada mwanzoni mwanzoni mwa miaka ya 2000, katika ile kujihesabu nafsi na kuzidisha kila siku. Bwana huyu alikuwa kila siku ya Mungu Anapoingia nyumbani kwake, moja ya jambo analolifanya alikuwa akiswali salatu Jaafar at-Tayyar. La ilaha illallah. Salatu Jaafar at-Tayyar ni rakaa 4 maarufu, inajulikana katika nchi zetu kwa ndugu zetu Ahlu Sunna, salatu tasbih. Hii ni swala Mtume aliyomfundisha Jaafar at-Tayyar, alimpa zawadi. Ni swala moja nzuri mno katika mambo yake. Mambo ya swala hii, unapoiswali mpaka ukimaliza, madhambi yote uliyoyafanya, hata kama ni kama majani ya miti, yote yamesamehewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana huyu Ayatullah Muhammad Bakir al-Hakim ilikuwa ni katika uradi wake, katika kuzidisha nafsi, lazima kuwepo na mabadiliko haya. Sa'atan yuhasibu fiha nafsa wa sa'atan ya'ti ahla al-ilmi alladhina yansuruna fi amri dinihi wa yansahuna. Lazima uwe na muda unapata fursa ya kuwasikiliza wenye ilmu. Leo hatuna sababu ya kwamba wende utoke wende Mwananyamala ukamsikilize shekhe fulani. Leo masha Allah, Google iko mikononi mwenu, maulama wote wako kwenye Google huko. Shekhe fulani mcha Mungu, weka sauti yake, msikilize anazungumza nini kuhusu mambo ya dunia na akhira. Nenda kwenye mtandao utumie vizuri. Nenda kwenye mtandao waangalie maulama mle wanasemaje kuhusu akhlaq, wanasemaje kuhusu maadili mema. Lazima uwe na wakati wa kutafuta ilmu, uwe na wakati wa kuzidisha ilmu. Wa sa'atan yukhli baina nafsihi wa ladhatiha min amri dunya fima yahillu wa yuhmad. Ahsant. Bwana Mtume anasema na vile vile uwe na wakati maalum. Wakati huo ni wakati wa kupumzika. Rawihul quluba sa'atan fasaa. Hizi nafsi zinahitajia muda wa kupumzika. Uwepo na wakati wa kupumzika, wa kustarehe katika mambo yaliyokuwa ya halali, sio mambo ya haramu. Mapumziko yale na starehe zile za halali ndizo zitakazokupa nguvu katika kutimiza yale malengo yako ya kumtaja Mungu, malengo yako ya kuhisabu nafsi yako, malengo yako ya harakati za kutafuta maisha na mambo mengine. Inna lirabbika alayka haqqan wa linafsika alayka haqqan wa liahlika alayka haqqan fa'ati kulla dhi haqqin haqqa. Mungu wako ana haki kwako wewe. Kuna muda huo ni wa Mungu, kuna muda huo ni wako wewe na kumsemesha Mungu na kumlelea Mungu. Na huu mwili wako nao la una haki vile vile. Unastahiki upumzike, unastahiki ufanye mazoezi, unastahiki mwili wako huu utembee kwa mguu, usibakie tu masaa 24 kwenye air condition na feni. Maradhi mengi yanatawala katika mwili. Kwa hiyo katika haki za nafsi na hizo vyakula unavyokula, hii mwili wako huu una haki zake, lazima haki zichungwe. Mwili wako huu unahitajia afya. Ili uweze kufanya ibada kisawasawa, unahitajia afya nzuri. Kama hauna afya kisawasawa, utasimama vipi salatu llaili? Kama afya yako ya kubabaisha, utaswali vipi salatu Jaafar at-Tayyar? Kama afya yako si nzuri, utafikisha vipi ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo Mungu ana haki yake kwako, na huu mwili wako una haki yake. Na vile vile mkeo na wanao wana haki kwako. Sasa ule ubize, tunaposema wewe uko bize, na haya mambo yanayokuhusu yawepo ndani. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin Hatta yughayiru ma bi anfusihim. Hatuwezi kubadilika, Mungu hawezi akatubadilisha kama hatuko tayari kubadilika, na hatuwezi tukabadilika mabadiliko yenye manufaa kama hatutokuwa na program zetu za kufanya mambo. Ikikosekana program, ukikosekana utaratibu, haki ya Mungu utainyang'anya, haki ya familia yako utainyang'anya, haki ya nafsi yako vile vile utainyang'anya. Hasara inayotokea sasa ni kupatikana familia ambazo watoto wake hawajalelewa na wazazi wawili, baba na mama, wao walidai wako bizi. Nani mlezi wa nyumbani? Mlezi wa nyumbani ni yaya, mlezi wa nyumbani ni mfanyakazi. Kwa hiyo mfanyakazi yeye ndiyo mlezi wa watoto wako. Kesho ni kwa kigezo kipi? Ni kwa sababu ipi ya huyu mtoto kuwatii wazazi wawili ambaye walezi wake ni yaya, walezi wake ni mfanyakazi? Na wakati mwingine anaelea watoto wako nyumbani, watoto ni Waislamu na mlezi wa nyumbani si Muislamu. Nini unatarajia malezi? Nini unatarajia kwa hawa watoto? Lakini kuna hatari zaidi inayotukabili. Tunazo sasa senta za kuwalea hawa watoto. Kwa hiyo malezi ya baba na mama ya mwanzoni, ambayo ndiyo haya msingi wa kutengeneza jamii yenye mafanikio, huu msingi unasambaratika, haupo tena. Ndugu zangu, katika mambo makubwa na mazuri na muhimu, hakuna kama vile jambo la kupangilia mambo. Napenda niseme kwa kumalizia kwamba pasi na kutaja riwaya wala hadithi, napenda nimalizie ya kwamba katika mambo muhimu yasikosekane kwenye program za mtu kama nilivyosema, lakini kusikosekane mambo yafuatayo. Kwanza, atafakkuru fi khalqillah, fi khalqillah, atafakkur, kuwepo na muda wa kufikiria Mungu alivyoumba hii dunia, kuwepo na muda wa kufikiria Mungu alivyoniumba mimi. Lazima kuwe na muda huo, iwe ni nusu saa, iwe ni dakika 20, lakini muda huo unafikiria. Hili la kwanza. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liulil albab. Hii dunia hivi ilivyo, hivi dunia inavyokwenda, harakati za dunia na maisha hizi, ukikaa kwa makini zitakutambulisha kwamba kweli yuko Mwenyezi Mungu, lakini kwa wenye akili. Hilo la kwanza. Pili, lazima uwe na muda wa dhikrullahi taala. Pamoja na ubize wako, pamoja na kwamba huna muda, jitahidi upate nafasi ya dhikrullah. Wala dhikrullahi akbar falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu billaili wan-nahar wa hum la yasamun. Wale waja wa Mungu, wale watu walioko na Mungu karibu, wao usiku na mchana kwenye ndimi zao kuna tajwa Mungu, hawachoki, la yasamun. Jambo jingine ni as-sala. Ili linahitajia hutuba yake maalum, umuhimu wa swala. Ayatullahi al-uzma, Ayatullahi Bahjati alladhi balagha munah, wali mkubwa wa Mungu huyu, ambapo watu walikuwa wanafunga safari kwenda kuangalia tu uso wake, kwa sababu an-nadharu ila wajhi al-alimi ibada, kuangalia uso wa mwana wa zuoni. Watu wanafunga safari kwenda kuuona uso wa Ayatullahi Bahjati. Alifikia daraja za juu mno za uchamungu. Anaulizwa ni jambo gani linaloweza kumfikisha mtu haraka sana kwenye ngazi ya kuwa kipenzi cha Mungu na walii wa Mungu. Anasemaje? Anasema ni kuswali mwanzo wa wakati. Full stop. Full stop. Kuswali mwanzo wa wakati.
Adhuhuri saa ngapi inaingia? Adhuhuri saa 7 kasorobo. Ikifika saa 7 kasorobo, hata kama nimekamata usukani wa gari ninakwenda wapi, gari naisimamisha kando, nachukua maji yangu ya uhai na mashaallah, udhu mafumba mawili matatu, udhu tayari umemalizika. Maji machache tu udhu yanatosha. Nachukua udhu wangu, nasimama barabarani na swali ya adhuhuri yangu na alasiri yangu haraka haraka, kwa raha kabisa. Si sawa sawa saa 7 kasorobo ndio muda wa adhuhuri, nasema la, nitakwenda kuiswali Kibaha saa 8. La, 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 la. Adhana ni mwanzo wa wakati, hayya ala salah, hayya ala salah. Ayatullah anasema mwanzo, swali mwanzo wa wakati. Swala ni jambo kubwa mno. Kwa hivyo katika program zenu za kila siku lazima kuwepo na muda wa kufikiria, muda wa kumtaja Mungu na muda wa swala lazima uwepo. Vile vile muda wa kupumzika dakika chache, muda wa kumwabudu Mungu na muda wa kufanya kazi. Mwisho namalizia, kijana mmoja alimuuliza Ayatullah Bahjati, ni kitu gani kinaweza kunikurubisha kwa Mungu? Akamjibu, akamwambia ni swali mwanzo wakati. Kijana akaondoka, kasafiri zake, akarudi Warabuni mwaka mmoja. Baadaye akarudi tena akamwambia, lakini akawa na shaka shaka, ni kweli tu swala mwanzo wakati naweza kwa kufanya kweli ukawa mtu uliye karibu na Mungu kweli, uswali tu mwanzo wakati? Akapanga atakwenda kumuuliza tena Ayatullah Bahjati. Alipofika kwenye kikao, shekha akaingia. Kabla ya kuulizwa akaanza kusema, kuna baadhi ya watu wameniuliza mwaka jana, ukitaka uwe karibu na Mungu ufanye nini? Nikasema kwamba ni kuswali mwanzo wakati, lakini hao walioniuliza wamekaa mwaka mzima, wamekuwa na wasiwasi, labda mimi sio mkweli katika. Alafu akamwangalia yule kijana, wanasema kwamba lakini nawaambia ndio hivyo hivyo, swalini mwanzo wa wakati. Akabakia la kusema hana na wala la kufanya, afanyeje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu inshallah tupe taufiki, tuwe na tabia ya kupangilia mambo yetu, tuwe na tabia ya kuwa na program katika maisha yetu. Mimi naamini ya kwamba yote yanawezekana, unaweza ukafanya maajabu, lakini kutakapokuwa kuna program, kuna mipangilio. Kutakapokuwa hakuna mipangilio, utaona kana kwamba unafanya kazi kubwa mno, kumbe unajichosha mno, na mwisho wa yote mwili unaotia katika maradhi na matatizo makubwa kwa sababu tu ya kukosa program. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahumma salli ala ya Rabbi. Allahumma salli ala Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma naqis a'da'ahum a'da' ad-din wa naqis a'da'ahum a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.